Na barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, ni adhuhuri nyingine tena njema teule na tulivu, tunapoendelea kuendelea matangazo haya au tunapoendelea kukuletea mwendelezo wa matangazo haya ambayo yanaendelea kutupia jicho hali halisi ya taifa kuhusiana na jinsi mambo yanavyoendelea kutokea, taswira mbalimbali zikiwa zinapita takriban siku 7 baada ya Wakenya wasiopungua milioni 15 kuelekea kwenye masanduku ya kupiga kura na kufanya uamuzi wao, uamuzi ambao mpaka sasa hivi umekuwa na hisia mseto kutoka kwa kambi mbalimbali za kisiasa. Mimi ni Salim Swaleh, nitakuwa na kuongozea matangazo haya kwa lugha ya Kiswahili na nitakuwa na wageni wangu hapa studioni ambao tayari wameshafika, Dr. Hezron Mogambi, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Nairobi, vile vile na Bwana Moses Doro ambaye ni kamishna katika Tume ya Uwiano, na vile vile ninaye Bwana Philip Chebunet, ni mchambuzi mtajika wa masuala ya kisiasa. Lakini pia tuna waandishi katika maeneo mbalimbali ya humu nchini ili kuweza kutuchorea taswira kamili. Namuona Asha Bikidusa yuko katika kaunti ya Mombasa. Bikidusa, tunafahamu kwamba hali ya kawaida imeanza kurejea kwa taratibu katika kaunti hiyo. Nini tunachokijua zaidi?
Naam, shukran sana Salim Swaleh. Kama ulivyosema, niko katikati ya mji wa Mombasa bila shaka, na kwa sasa niko katika barabara ya Jomo Kenyatta ambayo kwa kawaida ni barabara ambayo huwa na shughuli nyingi, na tuseme takriban wiki moja baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017, bila shaka hapa hali imerejea kama kawaida, hali ni shwari. Kama unavyoona nyuma yangu ni kwamba biashara zimeweza kuendelea kama kawaida, wafanyabiashara wameweza kujitokeza kwa wingi, na vile vile hali ya usafiri, hali ya uchukuzi iko shwari kabisa. Mapema alfajiri bila shaka kulikuwa na ile mshike mshike ya magari ambapo ndio huwa hali ya kawaida, sababu watu wengi hurauka kwenda kwenye shughuli zao za kila siku za kuweza kutafuta riziki. Na vile vile Salim, kama nilivyokuambia, wafanyabiashara mbalimbali wameweza kurejea katika shughuli zao baada ya wiki moja nzima ya kimya kirefu, na bila shaka itakuwa naweza kuungana na mmoja wa wafanyabiashara atueleze hali halisi. Je, leo kwa nini amerejea kazini na alipendelea nini? Na majina yako na hali iko vipi?
Mimi ni Ahmed Mohamed na niko hapa eneo la Mombasa la Barclays Roundabout, na kila siku ninavyoendelea kazi kama kawaida, na hakuna hata siku moja ambayo nimetuza kwenye kuja kazini. Hata wakati wa kura mimi hata sikuwa sina kura, nimekuja kazini na kumetulia, kuko shwari kabisa. Na kuanzia juzi kuko shwari, mimi nakuja na hakuna shida yoyote, na watu wanaendelea kazini. Na naomba Wakenya wote warudi kazini, msifuate Uhuru wala Raila, wale hawakulishi wala hawakuvishi. Wewe utoke mwenyewe ndo kafanye kazi. Ufanye maandamano upigwe bure, haina haja. Wewe rudi kazini na ufanye kazi na utatulia na maisha yako, unasukuma maisha, uangalie familia yako. Asanteni, naomba Wakenya wote warudi kazini.
Naam, kama ulivyoweza kusikia Salim, bila shaka shughuli zimeweza kuendelea kama kawaida, wafanyabiashara mbalimbali wameweza kurejea kwenye shughuli zao, na kama dakika 20 zilizopita kulikuwa na baraza la maimamu na wahubiri nchini, bila shaka waliomba wananchi waweze kuweka amani baada ya uchaguzi, na bila shaka waweze kujitokeza makazini na kupuuzilia mbali mwito wa viongozi mbalimbali ambao wamewaita kufanya maandamano ya aina yoyote. Kwako Salim.
Na Asha, pengine labda kabla sijakuachia ukaondoka, kuna wito ambao umekuwa ukitolewa na wanasiasa kwa upande wa upinzani, wakawataka watu wasifike katika maeneo yao ya kazi.
Naam.
Je, huko wito huo umechukuliwa vipi?
Naam Salim, kama ulivyoweza kusikia mfanyibiashara huyu ambaye nimeweza kuongea naye, wafanyibiashara idadi kubwa katika kaunti hii wameweza kupuuzilia mbali wito huu. Kama unavyoona biashara zinaweza kuendelea. Biashara zilikuwa hivi kabla ya uchaguzi, na hata umeona kwamba nyuma yangu biashara zinaweza kufunguliwa na shughuli zinaendelea kama kawaida. Uchukuzi ambao katika wiki moja iliyopita ilikuwa umelemaa kwa kiasi cha haja, hata hivyo kwa sasa uchukuzi umeweza kurejea hali yake kama kawaida.
Na barabara kabisa, huyo alikuwa ni Asha Bikidusa, mwandishi wetu wa kaunti ya Mombasa. Bila shaka tunaarifiwa kwamba hapa Nairobi katika baadhi ya maeneo mji bado unaendelea kubakia mahame, lakini kuna maeneo ambapo hali ya kawaida imeanza kurejea. Hassan Mugambi yuko katika eneo la Kibra. Hassan, naona kuna moshi nyuma yako, lakini pia kuna pirika pirika za aina yake. Nini kipya upande huo?
Naam, shukran sana Salim ukiwa studio. Niko hapa katika mtaa wa Kibra, eneo la Olympic, ambapo hapo awali vijana walikuwa wamejitokeza barabarani na kuweza kufunga eneo sehemu ya barabara karibu na kanisa la AIC hapa mtaani Kibra, wakizuia magari kuweza kuwabeba wale maabiria kuwapeleka katika shughuli mbalimbali zao katika mjini ama maeneo mbalimbali ambao wanaenda kufanya kazi ama masuala kama hayo. Uliweza kusema kwamba wanaitikia ule wito wa Raila Odinga hapo jana kwamba wataketi humu, wataketi na bila kufanya chochote hadi hapo kesho, wakisubiri uamuzi ni upi ambao utaweza kutolewa katika eneo hili, na hicho ndicho kitu ambacho wanasubiri. Lakini kama unavyoona nyuma yangu, shughuli zimeanza kurejea. Hii ni baada ya lori moja ya maafisa wa usalama kuweza kupita katika eneo hili na kuweza kuwafurusha wale waandamanaji labda ambao walikuwa wameketi wamesimama katika barabara hii, na lori hilo la maafisa wa polisi liliweza kupita na wakaweza kusambaratika na kuingia katika eneo hilo linalojulikana kama Katwekera hapa katika mtaa huu wa Kibra. Lakini kama unavyoona hali bado ni si tulivu sana, kwani bado kuna taharuki ya hapa na pale, haujui ni nini haswa kinaweza tendeka. Maanake walikuwa wamesimama pale na maafisa wa polisi wakaja wakawafurusha, lakini bila kulipua vitoa machozi ya masuala kama hilo. Ni swala ambalo limefanyika kama unaweza kuweza kuangalia ama kulinganisha na masuala yalivyokuwa hapo awali maandamano katika eneo hili, basi unaona kwamba ni swala lililofanyika kwa njia ya amani kidogo, lakini ni kauli ama matukio ambayo yanafanyika hapa katika mtaa wa Kibra yanakinzana na kauli ya mkuu wa polisi katika kaunti hii ya Nairobi, Japheth Koome, hapo awali, ambaye tuliweza kuzungumza naye na kusema kwamba hali imeimarishwa na hakuna taharuki katika maeneo yote ya mji huu. Kauli yake bila shaka imeweza kukinzana na mambo yalivyo katika mtaa huu wa Kibra, na wanasema kwamba wako tayari kusikia ni nini haswa atakayekuwa anasema hapo kesho kiongozi Raila Odinga, na wanangojea waone ni nini haswa kinachokuwa kinaendelea katika eneo hilo. Hivyo ndivyo mambo yalivyo sasa. Hapo baadaye nitakuwa na labda kutembea tembea nikizungumza tu na baadhi ya wakazi ambao wako hapa waweze kutuambia ni kwa nini haswa mambo yako kama yalivyo katika eneo hili. Lakini cha msingi pia vile vile kabisa, Salim, kile ambacho unafaa kuangazia ama kugundua ni kwamba mtaa wa Kibra ni mtaa mkubwa sana. Kwa hivyo kuna sehemu ya mtaa huu ambayo mambo yanaendelea kama kawaida, na kuna sehemu ya mtaa huu ambapo masuala yapo na hali ya taharuki kama unavyoona nyuma yangu. Lakini vile vile kabisa kuna gari pale la abiria ambalo makondakta wake wanaita baadhi ya abiria kuja tu kuanza kuendelea na kazi zao za hapa na pale. Vile vile kabisa tumeona wachuuzi wa maji wakifanya kazi yao kama kawaida, lakini wengi wa wakazi katika eneo hili haswa la Olympic wamesalia nyumbani na wanasubiri uamuzi ambao utaweza kutolewa hapo kesho na Raila Odinga. Salim.
Naam, bila shaka ni mwandishi wetu Hassan Mugambi akiwa katika eneo hilo la Kibra, mtazamaji, na pengine wachambuzi ambao tuko nao hapa studioni wanaweza kuchangia tu kwa muhtasari kabla hatujaenda kwa Laura, manake namuona tayari tuko naye Laura Atieno katika eneo hilo la Homa Bay. Lakini Daktari Mugambi, kwa muhtasari sana, pengine taswira unayoiona kwa sasa hivi katika eneo hilo la Mombasa, katika eneo hilo la Kibra, hapa Nairobi, unazungumziaje siku karibu 7 tangu Wakenya wafanye uchaguzi?
Asante sana ndugu Swale. Nafikiri si hali nzuri kwanza kabisa kwamba tunaweza kukaa kwa wiki nzima kwa sababu ya shughuli ya siku moja. Lakini linalonifurahisha ni kwamba hata nilipotoka nyumbani asubuhi mapema leo hii niliona kwamba idadi ya watu na magari yaliyokuwa njiani imeongezeka. Nimefika mjini Nairobi, katikati ya mji nimeona watu wameingia wanafanya shughuli zao kama kawaida, na inafurahisha pia kuona taarifa hiyo kutoka Kibra kwamba hali kidogo leo imekuwa afadhali kuliko ilivyokuwa jana na siku nyingine. Lakini kwa ujumla nafikiri ukiangalia katika sehemu nyingi za nchi, kwa sababu hizi ni sehemu chache, ukiangalia katika sehemu nyingi za nchi, kwa hakika hali imeanza kuwa kawaida. Ukiangalia magharibi mwa nchi, ukiangalia upande wa ambao umeuliza sehemu za pwani, hali imeanza kuwa nzuri. Ukiangalia kati mwa nchi na kaskazini mashariki, nafikiri kwa ujumla, kwa sababu hivi ni visa ambavyo ni vichache, lakini hatuwezi kuvipuuza kwa sababu ni sehemu ya Kenya. Kwa hivyo kwa jumla naweza kusema kwamba hali imeanza kuwa nzuri, na tukishikilia uzi huo huo, nafikiri baada ya siku moja mbili hali hii ya kusikitisha ambayo hatungependa iendelee, nafikiri itakuwa imerudi katika hali ya kawaida.
Bila shaka kuna swala zima la ni kwa nini pengine tunashuhudia machafuko na vurugu katika baadhi ya maeneo na katika maeneo mengine hali inaonekana kuwa ni shwari. Kuna wachambuzi wengi wanasema kwamba yale yaliyotokea katika uchaguzi mkuu, matokeo ambayo bado mpaka sasa hivi yanaonekana kama yana utata, yanagusa vipi ule muamala na uwiano wa kitaifa, na bila shaka toka nakuja kwako Bwana Zoro, lakini kwanza niende moja kwa moja katika kaunti hii ya Homa Bay ambapo Laura yuko na sisi hapa. Laura, labda tunaona kama hali kwa kiwango fulani inarudi ya kawaida, manake tunaona biashara hata zile za bodaboda zinaendelea kufanya kazi.
Naam, Salim, kweli ni juma moja baada ya wapigaji kura katika eneo hili kujishughulisha katika kuwachagua viongozi wao, na kwa sasa kama ulivyosema ni kwamba hali polepole inarejea. Kwa sasa tuko katika barabara ya Posta ambapo kwa kawaida huwa ni eneo ambalo lina biashara nyingi sana. Kuna biashara aina tofauti tofauti, wale ambao wanauza nguo, wachuuzi wa viatu, kuna mikahawa hapa, na hapa tulipo tunaona kwamba hali inarejea kuwa ya kawaida. Pilka pilka za biashara zinaendelea, lakini kwa kiasi fulani. Si wanabiashara wote ambao wamekuja, lakini wale ambao waliopo hapa wanajikakamua ili kuhakikisha kwamba angalau wanapata riziki, manake imekuwa ni karibu wiki nzima walikuwa hawajafungua. Basi wanatarajia kwamba hali hii itaendelea kukua vivyo hivyo ili angalau wapate chakula chao cha kila siku. Na hapa pia katika eneo hili tunaona pia magari ya polisi yakiwa yanazunguka zunguka mahala tofauti tofauti katika eneo hili ili kuhakikisha kwamba angalau kuna usalama na hakutokea rabsha yoyote. Lakini hali ilivyo ni kwamba biashara zimerudi za kawaida, mikahawa yote imefunguliwa, maduka za nguo, hata benki zafanya kazi, lakini si wanabiashara wote, bali pengine asilimia kama 80 hivi wamerudi kazini na wanatarajia kwamba hali itaendelea kuwa hivi ilivyo sasa. Salim.
Laura, labda kuna wale ambao tunaona kweli wanabiashara wamerudi, lakini umeweza kujua wale ambao ni wafanyakazi wa mashirika ambayo ni ya, pengine ambayo si ya serikali, wale ambao wako katika kile ambacho tunasema ni formal sector, ambao wameajiriwa katika makampuni, je, wamerudi kazini au wamesusia kazi kama walivyotakiwa na kinara wa NASA?
Naam Salim, hapo asubuhi tuliweza kuongea na watu mbalimbali, wachuuzi na wanabiashara na wale ambao hata wanafanya kazi, wakasema kuwa kwa msimamo wao waliona angalau wajikakamue, watafute tafute senti kwa leo, manake wakingoja kile ambacho kinara wa Bwana Raila Odinga ataweza kusema hapo kesho. Lakini kwa leo alisema atawawia radhi kidogo, lakini lazima watoke nje waweze kujitafutia riziki. Kwa hivyo wale tuliowapata hapa barabarani asubuhi walikuwa wakielekea makazini na wengine walikuwa katika ile hali harakati za kufungua mabiashara yao, akisema kuwa leo watawiwa radhi kidogo tu ili waweze kufanya kazi, kujitafutia riziki, lakini hapo kesho watangoja kuona mwelekezo ambao Raila Odinga atatoa. Salim.
Asante sana mwandishi wetu huyo Laura Atieno akiwa anatupasha hayo yote moja kwa moja kutoka katika kaunti hiyo ya Homa Bay. Bila shaka ni mambo ambayo yanavyoonekana yanazidi ni taswira ambayo inaendelea kujitokeza katika maeneo mbalimbali. Na nilikuwa nimeuliza Bwana Zoro, nyinyi kama tume ya uwiano mnaona kwamba hali kama hii bila shaka navuta ni kuvuta ya kisiasa inaendelea kujitokeza, inahatarisha ule uwiano, inahatarisha ule muamala wa jamii mbalimbali nchini. Mnafanya nini katika kipindi kama hiki?
Labda kabla sijazungumza habari za tunafanya nini, ningetaka kupongeza Wakenya kwa amani ambayo waliweka mpaka siku ya kupiga kura. Hatukusikia bugdha. Bugdha imekuwa baada ya matangazo. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba kuna watu fulani fulani ambao hawakuridhika, hawana amani ndani za roho zao. Na mimi nasema hivi, Kama aliyekuwa waziri wa utalii na wanyamapori, amani ya Kenya si kwa ajili ya Kenya peke yake, ni kwa ajili ya dunia nzima. Sisi uchumi wetu ni katika agriculture, yaani ukulima na utalii, na ni muhimu tudumishe. Hata tukisema watu wasiende kazini leo, wakiona kuna bugudha wale watalii wasipokuja, kwanza mashamba yataathirika na pia utalii utaathirika. Je, kesho itasemaje? Uchumi utadhoofika. Nasema hivi kwamba ni umuhimu na ni jukumu la kila Mkenya kuhakikisha kwamba kuna amani Kenya. Na kama kuna mtu ambaye anajisikia kwamba mambo hayakuenda vile yalivyokwenda, kuna vipengele na kuna sheria ambayo nichukuliwe ili kuwe na amani. Maanake mimi naona kwamba kutangazia watu wasiende kazini, wote tutakuwa na tangazo letu, hiyo yote ni sawa, walakini hawa Wakenya wa kawaida waache waendelee na kazi yao, kwa sababu wakiteseka wao pia watalii hawatakuja, ukulima utateseka, mwishowe Kenya itakuwa nchi duni. Na hayo ndio mambo mimi natazamia sana.
Asante sana.
Na sisi kama NCIC, ile ambayo tumeamua tufanye sasa hivi ni kwamba tunataka kuenda mbele kuhakikisha kwamba kuna healing process katika roho na za wananchi wa Kenya, katika wakaaji wa Kenya wote.
Ndio. Ndio. Naam. Naam.
Tuchukue hiyo healing process ili uponyaji upatikane. Wale waliovunjika roho na wale walio na raha, tuje pamoja na tuungane tujenge.
Wengi wanasema kwamba pengine uponyaji hauwezi kuja kama haki haijapatikana. Labda ni mjadala wa wakati mwingine, ndio tutajadili hilo pengine baadaye kidogo.
Ndio hivyo basi nasema hivi.
Lakini Bwana Chebunet, wewe unatiwa wasiwasi na hali ilivyo kwa sasa hivi, kwa sababu watu wanasema liwe liwalo, maisha lazima yaendelee, nchi lazima iendelee, uchumi kwa sasa hivi ni kama umeanza kudorora kwa kiwango fulani.
Asante sana Bwana Swale. Waswahili husema siku ya nyani kufa miti yote inateleza.
Inateleza
Kwa hivyo miti ya Raila Odinga na ODM imeteleza, na inafika wakati ambapo unaweza tokea kama statesman na useme ya kwamba Kenya lazima iendelee. Juzi katika ile mbio kule London, kuna wakimbiaji watatu ambao walisema kwamba imefika mwisho. Wa kwanza ni Usain Bolt ambaye aliambiwa hukumaliza vizuri, urejee mbio ama itafika mwisho wako. Mwingine ni Ezekiel Kemboi, alisema kwamba sasa amebadilisha mbinu, ataingia katika marathon. Alafu watatu na wa mwisho ni Mo Farah. Aliambiwa kwamba hukumaliza vizuri nyumbani, lakini akasema kwamba alikuwa ametangaza ya kwamba itafika mwisho wa mbio zake. Kwa hivyo pia vile mwenzangu Mheshimiwa Soro amesema, Wakenya walitokea wakapiga kura kwa fujo,
kwa wingi, una maana kwa wingi.
kwa wingi.
Ndio.
Kwa hivyo Wakenya wanataka Kenya iendelee.
Ndio.
Kwa hivyo utakuta kwamba katika ile hali ya Raila Odinga utakuta kwamba yeye pia ana wafuasi wake.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo Raila hataki aachilie tu hivi hivi, anataka pia aondoke kwa heshima. Ndio unaona anatoa vitisho, atatoa tangazo na kadhalika, ili pia watu wake pia wajue kwamba kumbe hata mtu wetu pia hajaondoka bila heshima.
Naam.
Kwa hivyo Wakenya wamsamee Raila kidogo, kwa sababu yeye anataka aondoke na heshima.
Asante sana. Tutakuwa tunajadili haya na mengine mengi. Mpenzi mtazamaji, kwa sasa tunapata mapumziko mafupi, tupishe muhtasari wa habari zetu za Kiingereza, lakini tutakapokuwa tunarudi tutakuwa tunaendelea na mdahalo huu pamoja na matukio mengine ambayo yanaendelea kutukia katika maeneo mbalimbali. Usiende mbali.